Ndoto ya Kimungu au ndoto ya Kimungu. Kwa lugha nyingine nyepesi tunasema divine dream. Hii ni divine dream. Theologically tumeangalia na watheolojia wengi wanaaju, na according to kutokana na mtheolojia mkubwa sana aliyeweza kupata nafasi pia ya kuchangia hoja nyingi za kitheolojia katika vitabu vingi vya kitheolojia, amesema ya kwamba kuna ndoto nyingi duniani, lakini ndoto ambayo tunataka kuzungumzia ya Suleimani inaitwa ndoto ya kimungu au divine dream. Na mimi ningependa kuzungumza kidogo juu ya divine dream. Ndoto ya kimungu inatofautiana sana na ndoto nyingine zinazoweza kuja kwa shughuli, zinazoweza kuja kwa sababu imetokea, zinazoweza kutokea katika maisha ya mtu kulingana na mazingira ambayo anaishi. Lakini tunapozungumza juu ya divine dream, kila mtu ana divine dream yake hapa duniani. Kila mtu ana ndoto ya kimungu katika maisha ya kwake. Na kila mtu Mungu anasema naye tangu wakati mwingine hajazaliwa katika tumbo la mama. Huyo ana divine dream. Kuwa kama ulivyo ni divine dream. Unajua kuna ndoto nyingi, na nikizungumza ndoto hapa, kuna wengine wanaota wanakabwa, kuna wengine wanaota wanapigana masumbi mpaka anavunja mlango, kuna wengine wanaota wanashushwa kaburini, kuna wengine wanaota wanakula nyama za watu usiku. Hizo sio ndoto ambazo nazungumza hapa, wala sio ndoto za kula wala za kufanya nini. Nazungumza juu ya ndoto ya kimungu ambayo Mfalme Suleimani aliona akiwa katika ndoto, akaona Mungu akisema naye. Na ndoto hii aliyoiona Suleimani haitofautiani na ile ndoto ambayo aliona Yakobo akiwa amelala, akaona amelalia jiwe na akaona ngazi imepanda mpaka mbinguni, malaika wakishuka na kupanda. Hakuna mtu anayeishi duniani ambaye anaishi kwa hasara. Kila mtu ana divine dream ya kwake. Na shida inapotokea katika maisha ya mtu ni mtu kugawanyika au kupishana na divine dream katika maisha ya kwake. Divine dream ndiyo inampeleka mtu kuwa kama alivyo, kumtengenezea title, kumsababisha kwenye jamii aonekane kitu cha maana. Hiyo ni divine dream. Haitashikiliwa pengine na vitu ambavyo vinaonekana. Hata kama mtu anaweza akaonekana kwamba amefeli katika namna moja, lakini divine dream iliyo ndani yake inaweza ikamsaidia. Nani asiyejua juu ya Bill Gates ambaye alifeli na kusapu kabisa na kupata Disco University, lakini baadaye alisimama tena akafanya mambo mengine out nje ya elimu, lakini ndiye ambaye vyuo vikuu vyote duniani vinatumia uwezo wake. Halo, hebu punga mkono wako pamoja nami alafu mpigie Jehova makofi mengi. Ndio. Lazima umwambie Jehova hata kwa maombi ya dakika chache, Mungu nirudishe kwenye divine dream ya kwangu, ile ambayo nimetembea nayo, hata kama nimepita kwenye magonjwa, hata kama nimepita kwenye msiba, hata kama nimepita kwenye maombolezo, lakini Mungu unipe divine dream katika maisha ya kwangu. Haleluya. Wengine mnaweza mkasema, mchungaji unasemaje? Labda nisome andiko moja tu kwa haraka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ule mlango wa 9, Matendo ya Mitume mlango wa 9. Ngoja nisome mstari wa 36 mpaka ule wa 43, lakini sitasoma mistari yote, ila we kama una nukuu. Petro akanena, Tabita ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomuona Petro alijiinua akaketi. Mabibi na mabwana, hii ndiyo tafsiri rahisi ya kile ambacho Suleimani alikiona juu ya divine dream. Kulikuwa na mwanamke mmoja anaitwa Dorcas katika kitabu cha Agano Jipya, na yeye alikuwa ni mshonaji tu wa nguo. Ndoto yake ilikuwa kwenye sindano ya nguo. Na hapa nasema ndoto ni ndoto, ikiwa kubwa au ikiwa ndogo, lakini bado ni divine dream. Kwa hiyo hapa hatuwezi kudharauliana. Yule aliye na jambo kubwa ni la kwake, lakini na yule aliye na jambo dogo pia ni la kwake. Huyu mama alikuwa ana jambo dogo sana katika jamii, katika nyumba za watu. Kitu ambacho ni kidogo kabisa ni sindano ya kushona nguo. Hicho ndicho alichokuwa nacho Dorcas, lakini alitumia sindano yake kushona nguo. Hiyo ilikuwa ni divine dream kwake. Wengine wangeweza wakazungumzia mambo makubwa, lakini Dorcas alizungumza juu ya kupinda nguo na kudarizi nguo, akashona nguo. Biblia inasema ikafika mahali akafa. Alipokufa Dorcas, ndipo ambapo watumishi wa Mungu wakamweka gorofani.
Hawakuharakisha kumzika. Maono yake, ndoto yake ya kimungu ilizuia mazishi yake. Sindano ya kushona nguo iliyo ndogo kabisa ilizuia mazishi yake. Biblia tunayosoma inasema wakaenda kumtafuta Petro. Petro alipokuja hawakumwonyesha kitu kingine, walimwambia angalia hizi nguo ambazo Dorcas alikuwa anashona. Wakamuonyesha kanzu, wakamuonyesha nguo. Mimi sijui alikuwa ni fundi cherehani wa namna gani, lakini kwa sababu walilia na kuomboleza wakionyesha kazi zake, Biblia inasema Petro akamwambia Tabita ondoka, Tabita ondoka. Akainuka kutoka kwa wafu. Alipomuona Petro akasimama akaenda. Mambo mawili hapa nataka kuzungumza. Jambo la kwanza ni kwamba ndoto ya kwako ya kimungu haisababishwi kuzuiliwa na mauti yoyote. Kama kuna mauti ambayo imegusa hisia ya maisha yako, imeingilia utendaji wa ndoto yako, yule Mungu aliyemuita Dorcas kutoka kwa wafu, acha akuite asubuhi ya leo. My God, my Lord, acha mashirika yaliyokufa yapate kufufuka tena. Acha uchumi uliokufa upate kufufuka tena. Acha ndoa zilizokufa zipate kufufuka tena. Wako wapi washindi wanaoweza kumpigia Jehova makofi ya shangwe? Haleluya! Acha hisia iliyokufa ipate kufufuka tena. Acha familia zilizokufa, familia ambazo kuna mambo ambayo yamekufa ndani yake. Petro anasimama kwenye madhabahu anasema, Tabita ondoka. Na mimi ninasimama kama mchungaji kwenye madhabahu hii. Haijalishi ndoto yako mahali popote ambapo ilikwama, ndoto ya kwako ambapo umefika mahali umekata tamaa, pengine una madeni SACCOS, pengine una madeni vikoba, pengine unapita kwenye hali ngumu ya kifedha na ya kiuchumi, pengine kuna mahali ambapo ndoto yako kabisa imepotea, kuna mahali ambapo uchumi umekuweka na umefikia kukata tamaa, kuna mahali ambapo dhambi imekuweka, haukuwa hivyo, lakini dhambi imekamata maisha yako na umechoka na umelia na umekata tamaa. Mungu analituma neno lake, Tabita ondoka kwa jina la Yesu. Tabita ondoka kwa jina la Yesu. Haijalishi mapepo ambayo yamekushikilia, haijalishi laana ambazo zimekushikilia, Tabita ondoka kwa jina la Yesu. Tabita wako anakufanya wakati bado vitu havijakamilika kwenye maisha ya kwako. Petro akasimama akasema, Tabita ondoka. Na mimi nasema ondoka kwenye hayo madeni, ondoka kwenye hayo magonjwa, ondoka kwenye huo msiba, ondoka kwenye hayo mateso. Wako hapo watu wanaoondoka pamoja nami katika ibada hii, wanasema tunatoka kwenye mateso, tunatoka kwenye msiba, tunatoka kwenye laana, tunatoka kwenye umasikini. Wanaotoka nasema tena pokea, nasema tena pokea, nasema tena pokea. Piga makofi kama mpaa. Hayayayayayaya. Tabita ondoka, waya kuondoka. Wale ambao wamekwama, wale ambao wamekata tamaa, wale ambao wamevunjika moyo, nasema Tabita ondoka, Tabita ondoka kwenye hayo madeni ya ndoto, lazima utoke kwenye hayo magonjwa, acha utoke kwenye hiyo laana ya ukoo ya familia, acha utoke. Tabita ondoka, Tabita ondoka. Wako watu wanaosema Tabita ondoka, na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii kama nimetumwa na Jehova, ninakutangazia Tabita ondoka. Hebu atikise watu wawili watatu, waambie Tabita ondoka. Kwenye hayo madeni unatoka, kwenye laana za ukoo unatoka, kwenye mateso ya magonjwa acha utoke, kwenye misiba acha utoke. Tabita ondoka, Tabita ondoka, kwenye hiyo hasara Tabita ondoka. Wako wapi akina Tabita? Nasema Tabita ondoka, Tabita ondoka. Haleluya! Tabita ondoka, Tabita ondoka, Tabita ondoka, Tabita ondoka, Tabita ondoka.